Wapenzi, habari, mambo vipi? Karibu katika chaneli yako nzuri. Na kama ni mgeni na kuomba subscribe, sehemu imeandikwa subscribe, kwa sababu itakusaidia wewe kupata mafunzo yangu mbalimbali kuhusiana na tiba. Na leo nitakuwa na tiba nzuri kabisa, na kama utanifuatilia vizuri kwa makini, utanufaika na tiba yangu na utaweza kuondoa kabisa tatizo ambalo linakusumbua. Na katika tiba ya leo nitazungumzia dawa ambayo ni nzuri sana na inaitwa Sanamaki. Nadhani wengi hamuifahamu, lakini leo nakujuza jinsi ya kuweza kuondoa mafuta tumboni, uchafu tumboni wa kichawi, lakini pia vitu vibaya ambavyo umelishwa katika ndoto, kama ulishawahi kuota unakula nyama na kadhalika. Lakini jambo la pili, kuweza kurekebisha nguvu za kiume na kadhalika. Nikianza na hiyo dawa ya Sanamaki, ni dawa ya asili ambayo inapatikana katika maduka ya dawa za asili na ni nzuri sana kwa ajili ya kuondoa matatizo ambayo nimeyasema. Kwa hivyo sehemu maalum ya kupata dawa hiyo ni wewe kwenda moja kwa moja katika duka la dawa la asili na kuweza kununua dawa inayoitwa Sanamaki. Sasa hapa nitakueleza mambo ambayo yanaweza kufanyika kwa kutumia dawa hiyo ya Sanamaki, lakini pia na matumizi. Kwa mtu ambaye ana tatizo lolote lile la tumbo, nikimaanisha mafuta tumboni, kiunoni na katikati ya via vya uzazi. Kuna mtu mwingine anakuwa na ugumba, kuna mtu mwingine hapati mtoto, lakini hii inasababishwa na kuwa na mafuta katika via vya uzazi, kiunoni, mafuta tumboni, lakini pia kwa yule ambaye anakuwa na tumbo kubwa, kitambi, nyama uzembe, anaweza pia akatumia unga wa Sanamaki. Lakini jambo lingine kwa wale wanaume ambao mnakuwa hamna nguvu za kiume, kukosa hamu ya tendo la ndoa, lakini pia kushindwa kurudia mara mbili ama mara tatu baada ya kufanya round ya kwanza, hii pia unatakiwa kutumia unga wa Sanamaki. Lakini jambo lingine husaidia kuondoa uchawi na vitu vibaya vilivyowekwa katika tumbo lako, na ukawa vizuri kabisa. Namna ya kufanya, utakapochukua unga wa Sanamaki ama utakapopata unga wa Sanamaki, utakuja moja kwa moja na kutengeneza dawa yako kama ifuatavyo. Ukichukua dawa ya Sanamaki, utachukua vijiko vitatu vikubwa ambavyo vimejaa vizuri vya unga wa Sanamaki. Baada ya hapo, utachukua maji lita 2, alafu utachanganya unga wa Sanamaki pamoja na maji lita 2 na utachemsha vizuri kabisa. Ili kuweza kuelewa kwamba dawa yako sasa imekuwa tayari, lazima ionyeshe alama ya mstari wa kukauka katika kingo cha sufuria. Kwa hiyo hapo utajua kabisa kwamba dawa yangu imechemka vizuri na tayari kwa ajili ya kutumia. Baada ya kuchemsha vizuri dawa yako, sasa unatakiwa kuichuja vizuri, alafu utatumia katika glasi moja asubuhi baada ya kuamka, lakini pia na usiku kabla ya kulala. Kwa hiyo unatakiwa kutumia dawa yako kabla ya kula chochote, yani pale umeamka unakunywa dawa yako, alafu unaweza ukala chakula ama ukapata kifungua kinywa. Lakini baada ya usiku kabla ya kulala unaweza kutumia dawa hiyo, na baadaye ukapata chakula. Kwa hiyo utakuwa unafanya hivyo. Sasa wakati unakunywa dawa yako hakikisha umeitikisa vizuri. Kwa hiyo ule mchanganyiko utatumia glasi moja asubuhi, pia utatumia glasi moja jioni. Utakuwa unafanya hivyo kwa ile dawa yako uliotengeneza. Sasa baada ya kufanya hivyo, hiyo glasi moja asubuhi na glasi moja jioni utatumia kwa muda wa siku 7. Inategemea na tatizo lako lenyewe lipo vipi, kwa sababu unapotumia dawa ya Sanamaki inatoa uchafu kadri siku zinavyozidi kwenda. Ni lazima uharishe, lakini kuharisha kwako hakutokuwa na maumivu yoyote yale ya tumbo. Utajisikia tu kujisaidia, utakwenda mara kwa mara. Kwa yule ambaye hana kinyaa wala kichefuchefu, Unaweza ukajisaidia na kutazama kile ambacho unajisaidia, kwa sababu utajisaidia vitu ambavyo ni vya ajabu, vitu ambavyo ni vichafu. Kwa yule ambaye amelishwa uchawi, amelishwa vitu vibaya, nyama za kichawi na kadhalika, unaweza ukajisaidia vitu ambavyo ni vyeusi. Lakini kwa yule ambaye anasafisha tumbo, kwa sababu ile inapokosa vitu vya, yani inasaka vitu vyote vibaya katika tumbo, unaweza ukajisaidia mafuta kama una mafuta machafu tumboni, unajisaidia mafuta na kadhalika. Na baada ya hapo, kwa yule ambaye alikuwa na tatizo la nguvu za kiume, ataona mabadiliko katika jambo hilo. Sasa dawa yako hiyo utaitumia kwa muda wa siku 7. Utachemsha hivyo hivyo, na ikitokea ile dawa uliyochemsha imeisha, nadhani siku 3 hutakiwi kuitumia tena. Baada ya kuchemsha unatakiwa uchemshe nyingine tena. Kwa hiyo utafanya hivyo mpaka siku 7 zifike. Kwa kama bado unaona unaendelea kupata uchafu, utaendelea kunywa hivyo hivyo, kwa sababu hii inatumika kusafisha vitu vichafu katika mwili wako. Utakapoona sasa umepata nafuu, ni pale ambapo utatumia, alafu utaona unajisaidia dawa hiyo peke yake. Maana kama mwili umekuwa msafi inatoka yenyewe tu. Kwa hiyo utakavyoitumia hiyo sanamaki, baada ya kuinywa utajisaidia kama ilivyo, yani itatoka yenyewe. Kwa hiyo hapa utajua sasa nimeshakuwa msafi na nimeshajitibu tatizo ambalo linanisumbua. Kwa yule ambaye ana mafuta mengi tumboni ama tumbo kitambi, lakini pia nguvu za kiume huna, unatakiwa kutumia sanamaki. Sanamaki ni nzuri na inasaidia pia na inaondoa uchafu tumboni kama nilivyoeleza hapo mwanzo, na inasaidia pia kuimarisha afya ya mwili wako. Na kwa yule ambaye alikuwa hana mwili, ataanza kuona anapata mwili, kwa sababu mwilini mwake tayari kulikuwa kuna sumu ya vitu vibaya, lakini pia mafuta ambayo si mazuri. Kwa hiyo utaanza kuona mabadiliko katika maradhi mbalimbali katika mwili wako. Kama ulikuwa na maradhi mbalimbali, utaanza kuona maradhi hayo yanapungua taratibu kadri siku zinavyozidi kwenda. Na utakapofika katika duka la asili, hakikisha unapewa dawa nzuri, dawa original ya sanamaki. Na ukipata ile ambayo haijakaa muda mrefu, itatenda maajabu makubwa, kwa sababu kuna sanamaki nyingine imekaa dukani muda mrefu na kuwa imeisha nguvu. Kwa hiyo mwambie naomba sanamaki ya unga, alafu akupe sanamaki nzuri ama sanamaki mpya ambayo haijakaa dukani kwa muda mrefu. Nadhani mpaka hapo tutakuwa tumeelewana, na kama utakuwa na swali lolote ambalo unahitaji kujua zaidi kuhusiana na dawa hii ya sanamaki, basi hakikisha unaandika hapo chini sehemu ya comment, nitakujibu. Lakini nikukumbushe kulike sehemu ya dole gumba kama hujalike, hakikisha unagusa sehemu hiyo. Na mwisho kabisa nikukumbushe kusubscribe, pia kushika alama ya kengele kwa ambayo utakuwa ni mgeni kabisa katika chaneli yangu, na nikutakie siku njema. Bye.